Wewe unamloga sijui bosi wako, sio unataka umzidi, sio hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa. Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili. Nilikuwa naiona baadaye. Sio, umeelewa? Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke. Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media. Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna A B C Z. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo. Sio, umeelewa? Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia, akaniletea contract yako, nikamletea contract. Akanambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti. Hii nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aidha mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace. Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh. Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendi navyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi. Tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo. Yaani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya, chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Si, yani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae. Ina make sense? Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanamwambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainana akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba endelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba si ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata, nikamwambia sikiza bro, hii ni nini? Kwa rezo gani? Kama kuna mzee tukae. Umeona bwana? Nenda narudi mara hivi mara hivi, kila siku nazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti ndo nikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro. Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba na shukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea na shukuru Mungu, lakini ana deserve more than that. Si umeelewa? Kwa jina langu.
Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana, kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia zingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kwa watu wake yupo. Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bwana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burna Boy anakuja bana, tufanye ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa hiyo maana tusipo anaweza kuona kama kumbe hamna wote. Alafu nyimbo zingine zisitoke. Ndio hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Ikabidi akaniambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda ilikuwa ni Uganda, Rwanda. Ukitaka Rwanda nitakiwa tupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya mambo yake, tutatengeneza mazingira mazuri. Umeona? Ndio hivyo. Nikasema poa na noma. Nikasema sitaenda kuperform. Mimi zangu ndege nikaenda. Na kuna clip moja nimeenda nimemtembelea yuko Rwanda, nimemsurprise, nikamvalisha crown nini. Ile kumtengeneza mazingira na bwana, sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro. Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni meneja pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho ameweka Kainama. Kwa hiyo Burna Boy yuko stejini, imepigwa Kainama. Anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Imefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Bas akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, niko label mwanangu. Sorry, umeona bana? Next time will happen. Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu, yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi. Si kama umeelewa? Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona? Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja nikampigia simu, kuna jamaa alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana. Kwa Masaki kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaruka mpaka pale kuna Chopa na Beauty. Ushaelewa? Nilipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Nilikuwa na record. Si umeelewa? Nikamwambia bro, hii itakuwa inaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kama unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, sijui zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa muziki unabadilika. Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Si umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanya, kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya wala sipo hapa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama masikini mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa wajue haya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu alafu umeondoka anakuona una fadhila, anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, unga mkono hivi and all that. Lakini ifika wakati sasa hivi niseme kwa sababu nafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema yote. Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu. Si umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu nishuke chini. Unachukua asilimia 40. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unapata maneno ya watu kitu. Mimi ni kwa zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio umeelewa? Ibuje huwa record na alijibu Mimi nikimpa mtu heshima asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi, uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiawi. Nipe mkono, muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfiki. Nipe mkono tushindane, nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tua hii kweli. Na mtu kesho anaweza kukuleta sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilikuwa kufika pale Wasafi, kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikapaka kukaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Ndo na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa, kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona na hapa kwenye tuondoke. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbelembele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi oi oi, nampigia mama yake, oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Naenda tunahangaika, naenda sio mataa decoration, vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nampaka logo ya kwanza iliyotengenezwa nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na majadiliana. Bwana logo hii niongezee hivi bana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale, hamna Salamu, wote walikuwa wanahangaika Dizzim. Wote wako na Dizzim online kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema kukusanyika. Walikuwa waamini. Mimi, yeye na Mustafa na mama Dangote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi nikaenda pale, akaniambia basi subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa mawili hivi. Ikabidi nirudi, bwana vipi? Alikuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama nasema uongo, nizame kwenye gari sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Nikamwambia mwambie mimi nimtumie email, nionane naye tufanye meeting. Nionane naye yeye. Si kama unaelewa? Nimtumie nini? Email ili niweze kuonana naye, tuzungumze. Hiyo yote ni kwa bro. Si kama unaelewa? Hiyo tafuta peace, nitafuta tusigombane. Kwani tugombane, tukae chini tuzungumze. Kama tumekosana kuna sehemu ambapo huko happy, tukae tuzungumze. Ndio bwana mdogo wangu. 1 2 3 4 mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza. Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born. Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya, kila mtu ana kalma zake, kila mtu Mwenyezi Mungu anampa kalma zake. Unaweza ukategemea mtu akitoka atakufa, kumbe akitoka hawezi kufa, watu ndio wanampokea. Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa, kwa sababu alitoka akapotea. 99% ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi Harmonize anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea. Miaka mitatu sasa hivi. Na nimetoka Marekani nimetua hapa sasa hivi. Kwa hiyo sasa kilichofuata ni nini? Mimi nikampigia simu babangu, nikamwambia mzee, na face 1 2 3 4 5 6 tunafanyaje? Kila mimi ninachofanya inaonekana nafanya kwa ajili yake. Sio nikinunua gari. Umeona? Kwa mfano nilikuwa naendesha Prado nyeupe. Kipindi hicho Diamond alikuwa na V8 nyeusi. Mimi V8 ilikuwa ni dream car yangu. Umeona, nikajichanga nikavunja ile Prado, nikaongezea pesa zangu nyingine nikachukua V8. Umeona? Kanunua V8. Atakuwa kama wewe. Umeona? Zilikuwa kila ninachofanya. Nikaona yani nimejitahidi sana kutafuta pambana kwa sababu no matter what bro, me I got respect. Yani hata iweje. Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi vitu unayosikia bro. Hii ya Diamond, ona hii hapa. Hii is the face bro. Si umeona? Hii hapa ni sura. Umeelewa? Si umeelewa bro? Si umeelewa? Hii ni sura. Umeelewa? Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe ya kimziki? Yuko tayari hata leo wewe ni wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kitu ambacho kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu. Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta. Lakini kwa vitu jinsi vinavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, nitakuwa naye ya nini sasa? Umeona bwana? Sasa vitu vikawa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10 kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania taifa. Support timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi. Kwa furaha Shuka pale chini watu wakashangilia sana show nika perform. Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa? Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi mara hivi leo. Kile ninachofanya imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje.